Hatimaye Rais Donald Trump atapata fursa ya kutoa hotuba yake ya hali ya taifa Februari 5 mbele ya bunge la Marekani baada ya kupata mwaliko kutoka kwa spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi. Hotuba hiyo ya kila mwaka iliingiliwa na siasa za mvutano wa kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali pale viongozi hao wawili walipobishana na spika kumtaka rais airishe hotuba yake ambayo awali ilipangwa kutolewa leo. Ni moja ya matukio makubwa ya mwaka katika siasa za Marekani, ambapo rais hutumia hotuba hiyo mbele ya mabaraza ya Seneti na wawakilishi kueleza hali ya taifa, zaidi mafanikio yake kisiasa katika kipindi cha mwaka uliopita. Katika hotuba hiyo, Rais Trump anatazamiwa kuzidi kuzungumzia umuhimu wa kujenga ukuta baina ya Marekani na Mexico, kitu ambacho Wademokrat wangali wanakipinga. Maafisa wa White House wanasema Rais Trump anataka kuepuka kufungwa tena kwa serikali, lakini bado anataka kutekeleza ahadi yake ya kujenga ukuta.
That's not the goal. The goal is border security.
Lengo ni usalama wa mipakani na kulinda Wamarekani. Kimsingi tunatazamia Wademokrati watatumia wiki hizi 3 kufanya majadiliano ya maana ambayo yatamaliza tatizo hili.
Wiki iliyopita Rais Trump alitia saini mswada wa kufungua shughuli za serikali kwa wiki 3 ili kutoa nafasi kwa pande zote mbili kujadiliana kuhusu usalama wa mpakani.